Hii ni Knews habari. Zaidi ya wananchi 3600 mkoani Mbeya wanatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa awali na matibabu ya macho ikiwepo mtoto wa jicho na kufanyia operesheni ndogo na miwani bure, ambapo madaktari bingwa 40 wamewasili mkoani Mbeya kufanya uchunguzi wa macho na upasuaji mdogo wa macho. Zoezi hilo linaanza leo Ijumaa Disemba 9, 2022 kupitia taasisi ya Bilal Muslim Mission Tanzania kwa kushirikiana taasisi ya Tulia Trust ambayo mkurugenzi wake ni Spika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Akizungumza na Knews24, mratibu wa taasisi hiyo Aini Sharifu amesema kuwa matarajio yao ni kufanya uchunguzi wa awali na matibabu kwa wagonjwa 1200 kwa siku, ambao watabainika watapatiwa matibabu bure.
Leo kama mnavyo nyinyi wenyewe mnaweza mkajitarajia kwamba wimbi la watu ambao au mwitiko wa wana Mbeya ni mkubwa, na sisi taasisi hii tumejipanga na tuna uzoefu wa kufanya kazi hizi, na mtaona tu hapa sasa hivi watu ni wengi, lakini baada ya muda mchache utaona wote wameondoka. Kwa hivyo lengo letu sisi kubwa ni kuwahudumia kati ya watu 1000 na 1500 hapa, na tunatarajia hata kufanya upasuaji wale ambao wataonekana na mtoto wa jicho. Utakuta wengine hawakuwahi kuona kabla miaka 5, 6, 7 au 8. Tatizo ni mtoto wa jicho na tatizo ni gharama. Kwa hivyo sisi ni wajibu wetu kama Watanzania kuja kuwahudumia. Kwa hiyo utakuta leo au kesho baada ya kufunguliwa nini bandage, utakuta mtu anaona hakuona miaka 6 au 7. Hiyo yenyewe inatupa faraja kubwa sana sisi Watanzania kuona wenzetu wanafarijika na kambi hii. Bilal Muslim Mission ni taasisi ya kidini, lakini ina matakwa yake na lengo lake kubwa ni kuhudumia jamii ya Kitanzania. Wamejikita kwenye vitu vingi, kuhudumia mambo ya chakula, kuhudumia mambo ya visima na kadhalika, elimu. Lakini sisi ni kitengo kimoja katika Bilal Muslim Mission ambao sisi tumejikita na ni maudhui yetu katika mambo ya huduma ya afya ya macho kwa Watanzania.
Tunawashukuru sana ndugu zetu hawa, wamekuja kwa wingi, na kwa kweli wale ambao wamehudumiwa tangu asubuhi mmepata picha namna ambavyo wamejipanga, wengine wanaendelea kuja sasa hivi, lakini kwa siku ya leo watahudumia jumla ya watu 1400 kwa sababu wameanza zoezi hili tangu saa 2 asubuhi. Kwa hiyo wako wale ambao wameshahudumiwa wameondoka, na ninyi mnaendelea kuhudumiwa, na wengine wako humo ndani wanaendelea kupata huduma. Na mpaka sasa hivi wameshapelekwa kwenda kufanyiwa upasuaji watu 45, upasuaji wa wale ambao wanahitaji upasuaji wa huduma ya upasuaji kwa ajili ya wapate kuona kama watu wengine. Kwa tunawashukuru sana kwa kwanza kwa namna mlivyojitoa, kwa sababu nayo saa 2 ni mapema sana, afu huku kuna baridi baridi na nini. Kwa tunawashukuru, lakini mpaka sasa hivi mmefikia watu zaidi ya 1000, tunawashukuru sana. Tunaamini katika hizi siku 3 mtakuwa mmehudumia watu wengi.
Kwa upande wao, meneja wa taasisi ya Tulia Trust Jacqueline Boaz amesema kuwa ni wakati sasa kwa wanambeya kutumia fursa hiyo kupata uchunguzi wa awali wa matatizo ya macho na kupatiwa matibabu bure katika viwanja vya Rwanda Nzovwe.
Tutalifanya zoezi kwa muda wa siku 3 kuanzia leo tarehe 9 mpaka tarehe 11. Tunaanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 9:30 jioni. Kwa leo tu siku ya kwanza wamejitokeza watu wengi sana, tunashukuru, na tunaendelea bado kuwasihi wengine waendelee kujitokeza, kwa sababu zoezi hili kuja kujirudia tena inawezekana likachukua muda mrefu sana kurudi tena katika mkoa wetu, lakini sasa hivi tumepata hichi kibali na neema, basi watu wajitokeze. Na tuna madaktari bingwa wanaohusika na macho wengi wapatao kama 40 ambao wako hapa wanahusika na zoezi hili. Kwa watu waje tu wajitokeze, wasio na wasiwasi, kwa sababu kila kitu ambacho kinagharamiwa hapa ni bure. Ukiambiwa kama ni unatakiwa upewe miwani utapewa bure, kama ni kupata dawa utapata bure, kama ni operation ya macho pia utapewa bure. Kwa kila kitu kinafanyika bure chini ya Tulia Trust.
Nao wakazi wa jiji la Mbeya ambao wamepatiwa matibabu hayo wanasema wanashukuru kwa huduma hiyo na kwamba walikuwa na changamoto ya maumivu ya kichwa mara kwa mara.
Macho yalikuwa yananisumbua, sometimes kichwa kinauma, macho yanatoa machozi, lakini nilikuwa nachukulia kitu cha kawaida tu, kumbe ni matatizo. Kwa hiyo kupitia hiki ambacho kimefanyika leo, ninaamini wananchi wengi tutanufaika, wananchi wengi tutasaidiwa angalau kwa hii hatua ya kupata miwani, kuangaliwa macho, kutibiwa mtoto wa jicho.
Kwa kweli mimi nilivyoona kwa hali ya leo, tuna matatizo mengi sana, hasa kwa upande wa macho. Macho yanatusumbua sana, watu hatuoni. Ni kwa sababu gani sijui, sielewi, lakini kwa kweli tuna matatizo mengi sana.
Hata hivyo nimeshangaa sana, sikutegemea kukuta umati wa watu kiasi hiki. Hata hivyo sijui matangazo Yamesambaa kwa kiasi gani kwa muda mfupi hivi.
Namshukuru sana mbunge wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kuleta hii huduma karibu na maeneo yetu wananchi.
Pamoja na kazi kubwa unazozifanya za kimaendeleo, lakini huduma uliyotuletea hii ni zaidi ya kazi ulizozifanya. Mungu akubariki sana na usichoke. Mheshimiwa mbunge, wewe ni mama yetu, sisi ni watoto.
Mimi ni Ezekia Mtewele na hii ni K News. Hii ni K News habari.